Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Miftahi babi rahmatillah, adada ma fi ilmi Allah, salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhkirata wa tadhkir wa naf'a wal intifa wal ifadata wal istifada wal hath ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulihi wad da'wati wad dalala ala al khair ibtigha mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. نويت حضور مجلس العلم، نويت تكثير سواد طلبة العلم، نويت سماع كلام الله تعالى، نويت سماع حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، نويت سماع كلام العلماء بالله، نويت النظر إلى وجوه العلماء بالله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Tunaendelea na darasa yetu ya mustalahul hadith. Tulimaliza kuelezea hadithi sahihi, maana yake na sharti zake na hukumu yake. Leo tunaingia katika alhadith alhasan. Anasema mwandishi rahimahullahu ta'ala wa adama naf'a bihi wa bi'ulumihi sharifa fi darin. Alhasan. Alhasan lughatan ma tashtahihi nafs. Alhasan kilugha ni kile kinachotamani nafsi, kinachopendezeshewa nafsi. Wastilahan, ama katika istilahi ya ulama, huwa alhadithu alladhi, ni hadithi ambayo ittasala sanaduhu, imeungana sanadi yake, binaqli al-adli, kwa kunukuu wale wapokezi waliokuwa ni adl, alladhi qalla dhabtuhu, ambaye imepungua kidogo udhibiti wake, an darajati sahih, na daraja sahih. Kule kwenye daraja sahih tulisema udhibiti wa hali ya juu, kwa hiyo ikiteremka kidogo ndio hasan. Wa khala, na imepukana, mina shudhudh, kuwa shadh, wal illa, na illa. Fashurutuhu khamsa, basi sharti za hadith hasan ni tano. Al-awwal ittisalu sanad, kuungana sanad kama tulivyopita katika hadithi sahih, kuwa yule mpokezi awe amemsikia alikuwa juu yake na wa juu yake amsikia alikuwa juu yake, wa hakadha. Athani adalatu rawi, hawa wapokezi au huyu mpokezi lazima awe ni adil, asiwe ni fasik. Na sharti ya tatu dhabtu rawi, kudhibiti yule mpokezi, awe amedhibiti, ima awe na hifdhi nzuri ya kudhibiti au awe ameandika. Walmuradu, na makusudio, an yakuna dhabtuhu, kuwe kule kudhibiti kwake, aqallu min rawi sahih, iwe chini ya yule mpokezi wa hadithi sahih, ay khafifa dhabt, iwe hafifu kidogo wa kudhibiti. Rabi'u, sharti ya nne, khuluwuhu min ashudhudh, epukane na ushadh, na tumepita nyuma kueleza maana ya shadh. Alkhamisu, sharti ya tano, khuluwuhu min alilla, kuepukana na illa. Fa'ulima bihadha, basi imejulikana kwa sharti hizi, anna shurut alhasan, kuwa sharti za hasan, mithla shuruti sahih, ni mfano wa sharti za sahih, fima ada sharti thalith, ukiacha ile sharti ya tatu ile ya dhabtu rawi, wa huwa ad-dabt, fa innahu fi sahih, basi katika hadithi iliyokuwa ni sahih, yushtaratu, inasharatizwa, an yakuna fil martabati al-ulya, iwe daraja ya juu kabisa. Amma fi alhasan, ama katika hadithi hasan, fa innahu la yushtaratu, basi haisharatizi hilo dhalika, bali yaktafi, bali natosheleza, bi khifati dhabt, kwa ukhafifu wa kudhibiti. Kwa ule udhibiti ukipungua kidogo hamna neno. Anasema mithaluhu, mfano wa hadithi hasan, hadithu Muhammad bin Amr bin Alqama an Abi Salamata an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Fa Muhammad bin Amr hadha, huyu bwana Muhammad bin Amr mashuhurun bisidqi, anajulikana kwa ukweli, maana yake ni mtu aliyekuwa ni adil. Walaysa fi ghayati alhifdh, lakini hakufikia ile daraja ya mwisho ya hifdhi, hifdhi yake ilikuwa ni dhaifu kidogo. Hukmuhu, hukmu ya hadithi hasan, anasema huwa mithlu sahih fi alihtijaj, ni mfano wa hadithi sahih katika kutolea hoja, wal amalu bihi, na kufanyiwa kazi. Wa in kana dunahu fil quwa, hata kama iko chini yake kwa nguvu. Walihadha, na sababu hiyo, yuqaddamu alayhi sahih inda taarud, tunatanguliza hadithi sahih pale zinapogongana hadithi hasan na hadithi sahih, basi inatangulizwa sahih. Li'annahu a'la minhu rutbatan, kwa sababu hadithi sahih iko daraja ya juu zaidi kuliko hasan. Idh alhasan, kwani hiyo hadithi hasan, qasurat rijaluhu an rijali sahih, wamefupiliza kidogo, maana yake wameshuka daraja kidogo wale wapokezi wake na wapokezi wa sahih, fil hifdhi, katika hifdhi, wa dhabti, na kudhibiti. Amma rijalu sahih, ama wale wapokezi wa hadithi sahih, fahum fi ghayati alhifdhi, wao katika daraja ya juu kabisa ya hifdhi, wa dhabti, na udhibiti.
Hii ndio ilikuwa hadithi hasan, katueleza maana yake na katuambia hukumu yake. Kwa hiyo hadithi hasan inakurubia kwa hadithi sahihi, lakini imepungua kidogo daraja kwa kule kuto kukamilika udhibiti wa wale wapokezi. Baada ya hapo anasema adh-dhaif, hadithi dhaif. Adh-dhaif lughatan, hadithi dhaif kilugha, min adh-dha'f au min adh-dhu'f. Anasema bidhammi adh-dhad wa fathiha, unaweza kusema min adh-dhu'f au min adh-dha'f. Adh-dhaif imetokana na udhaifu, dhiddu alquwa ni kinyume cha nguvu. Wastilahan, na kwa istilahi ya ulama, huwa alhadithu alladhi, ni hadithi ambayo lam tajtami' fihi sifatu sahih wala sifatu alhasan, ambaye haikukusanya sifa za kuwa hadithi sahih wala sifa za hadithi hasan, hiyo ndo dhaif. Wayuqalu lahu, na inaitwa vile vile almardud, inaitwa hadithi mardud. Kwa hiyo dhaif vile vile inaitwa mardud. Mithaluhu, mfano wake, hadithu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, tawadha, alitawadha, wa masaha ala aljawrabain, na akapangusa jawrabain. Fahadha dhaif, hadithi hii ni dhaif. Kwa nini? Li'annahu yurwa an Abi Qais al-Audi, kwa sababu amepokelewa humo katika waliopokea ni Abi Qais, wa huwa dhaifun, na yeye ni dhaif. Aqsamuhu, vigawanyo vya hadithi dhaif. Ikhtalafa alulamau, wamekhtalifiana wanavyuoni, fi taqsimihi, katika kugawa hadithi dhaifu. Faawsalahu ba'dhum, basi wakafikisha baadhi yao 81 qisman, vigawanyo 81. Wa ba'dhum, na baadhi yao ila 49, wamefikisha vigawanyo 49. Wa ba'dhum, na baadhi yao ila 42, wamefikisha 42. Walakin, lakini kullu hadhihi taqsimat, vigawanyo vyote hivi, la tufidu taila, hazileti faida yoyote. Faqad qala Ibn Hajar, kwani anasema Imam Ibn Hajar, inna dhalika ta'bun, huko kuzigawa aina za dhaifu ni kujitaabisha. Walaysa waraahu arabun, wala hakuna lengo lolote linalopatikana katika kufanya hivyo. Ala anna haulai alladhina ikhtalafu, kwani hawa walioikhtalifiana katika kugawa aina za dhaifu, fi taksimihi, lam yusammu lana min anwa'ihi illa qalila, hawakututajia katika aina za dhaifu ila chache, japo anasema kuwa imegawika 81 au 49 au 42, lakini walipoambiwa sasa hebu tutajieni, basi hazifiki idadi hiyo. Walam yukhassisu likulli halati min halati dha'f, wala hawakuhusisha katika kila hali ya hali za udhaifu isman muayyanan, jina maalumu. Kwa hiyo hakuna haja ya kueleza kuna vigawanyo 81 au 49 au 42. Hukmuhu, nini hukum ya hadithi dhaif? Anasema alhadithu dhaif, hadithi iliyokuwa ni dhaif, la yajuzu alihtijaju bihi, haifai kutolewa hoja fil aqaid, katika masala ya aqida, wal ahkam, na katika masala ya ahkam za halali na haram. Wayajuzu alamalu bihi, lakini nafaa kufanyiwa kazi fil fadail, katika fadhila za amali, watarghib, na kuraghibisha kufanya mazuri, watarhib, na kukhofisha kufanya maovu, wa dhikru almanaqib, na kutaja habari za mtu au sahaba au tabi'i, bishurutin mufassala, katika kwa sharti zilizopambanuliwa, fi mawadhi'iha, katika pahala zake. Kwa hiyo hapa tumeona hadithi hasan kuwa inakurubia daraja ya kuwa ni sahihi na inatolewa hoja, lakini hadithi dhaifu ni hadithi ambayo haikufikia daraja ya hasan wala haikufikia daraja ya sahihi, maana yake haikutimiza masharti ya sahihi wala hasan. Na vigawanyo vyake kama alivyosema hapa mwandishi, japo kuna vigawanyo vingi, lakini bado haileti tija kutaja vigawanyo vyote, kwani ukiangalia wanavyuoni waliotaja hadithi dhaifu hawakuzifikisha idadi hiyo. Na hukumu yake kwa hadithi dhaifu huwezi kutolea hoja katika masala ya aqida na ahkam, lakini inafaa kufanyia kazi katika fadhail amali na mambo ya targhib na tarhib. Tunaishia hapa darasa yetu, tutakuja kuendelea kueneza maana ya almarfu na zingine ambazo vigawanyo kavitaja hapa mwandishi. Allahumma la tamna'na anil ilmi bimani'in wa la taqtana anhu biqati'in, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.